Utanisamehe kwa nini nataka kufanya kwako. John alianza kumbadilikia Jesca. Mbona sikuelewi John? Utanielewa Jesca. Nahitaji kichwa chako. What? Hebu acha masiara basi John. Huku akitaka kucheka. Mimi sio John, I'm Badman. Akibadilika na kuwa katika umbo lake la kawaida. Jesca alichanganyikiwa baada ya kuona yale mauzauza. Alibaki akipigwa na butwaa huku macho akiwa ameyatumbua. Ni miaka mingi sana imepita tukihitaji kichwa chako, lakini hatimaye leo hii naelekea kuikamilisha kazi niliyopewa. Huku akitaka kumpiga ngumi ya shingo, lakini Jesca akaiwahi na kupita kwenye dirisha la dharura na kuenda kuangukia juu ya meza ya chakula. Vyombo, matunda na mapambo yaliyokuwa yamewekwa juu ya ile meza vyote viliruka na kusambaa hewani, kisha vikaenda sakafuni. Akiwa kwenye kasi kama umeme ama mwanga, yule mtu akasimama mbele ya Jesca. Huna uwezo wa kunikimbia Jesca. Njia pekee ya wewe kunikwepa ni kufa tu. Badman alizungumza kwa sura iliyokuwa katili kweli kweli. Wewe ni nani? Na ni nani aliyekutuma? Jesca maswali yalimtoka, na wakati alishaambiwa kabla, lakini alijifanya mbishi. Sasa wacha yamkute. I'm Badman, na kuhitaji wewe Jesca William. Huku mkono wake ukianza kubadilika na kuwa kama chuma kinachong'aa. Jesca akaona cha kofia nini, akaanza kuchukua kila aina ya kitu kitakachokuwa mbele yake na kumrushia Badman, lakini juhudi zake hazikuzaa matunda. Akajikuta akidakwa shingo yake na ule mkono wa Badman ukiwa hewani tayari kwa kumkata kichwa chake. Tukiwa tunaendelea na simulizi nzuri, ni kujulishe tu kwamba simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, na mtunzi wa simulizi hii ni Amani Kigoye na msimuliaji wako ni mimi Director Owen. Kuendelea kufurahia simulizi nyingi na nzuri kama hizi, hakikisha una subscribe katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Asante, tunaendelea na simulizi yetu. Aliendelea kumrushia kila aina ya kitu alichokutana nacho pale sebuleni. Hatimaye alifika ukingoni kama wasemavyo Waswahili, mbio za sakafuni huishia ukingoni. Akadakwa shingoni huku mkono wa Badman ukiwa hewani na kubadilika kuwa kama panga lenye makali. Jesca alijitahidi kujitetea lakini alishindwa kabisa, kwa maana jamaa alikuwa amemkamata kisawasawa. Muda wa kuchukua kichwa chako umewadia. Huna cha kujitetea Jesca, Badman alizungumza kwa kujiamini. Ile anataka kushusha mkono wake uliogeuka na kuwa kama panga, akajikuta akipigwa na kitu kizito kichwani. Alipepesuka na kujikuta akimwachia Jesca hadi akaanguka chini. Leo ndo muda wako wa kutiwa hatiani, Inspector Sam alisika akiongea na mkononi akiwa amekamata nondo aliyoikuta mlangoni. Badman aligeuka kwa hasira na kuachia ngumi kali iliyotoka kifuani mwa Inspector Sam. Huwezi amini, alirushwa hadi ukutani na kujikuta akitema damu. Ile ngumi ilikuwa sio ya kawaida, kwa maana ilikuwa ina ujazo wa maana na ilifikia muda mpaka Inspector Sam mwenyewe akabaki akimshangaa yule mtu bila kujua ya kwamba alikuwa sio mtu wa kawaida. Kabla hajasimama akajikuta anakamatwa shingo yake na kunyanyuliwa hewani huku akimtazama vizuri usoni. Inspector Sam, Badman alimuuliza kwa kumuita jina. Inspector Sam alibaki akishangaa kwa maana ilikuwa kama miujiza yule mtu kulifahamu jina lake. Hakuwahi kuonana naye wala kukutana naye, na ndio ilikuwa mara yao ya kwanza kukutana. Vipi amfahamu jina lake? Hii kesi sio yako, hupaswi kuingilia kabisa. Akamtupia chini na kuachana naye, akimrudia Jesca aliyekuwa anahangaika kujitoa kwenye sofa alilotupiwa. Hakuna mtu hata mmoja atakayeweza kuokoa mikononi mwangu. Alimkamata tena shingoni kisha akamtandika kofi zito la usoni hadi akaenda kuanguka chini karibu na meza. Akaona haitoshi, akamkamata na kumshushia makofi yasiyokuwa na idadi mpaka Jesca mwenyewe akawa kama amelewa. Nahitaji kichwa chako na sio kitu kingine. Kisha akamnyua tena na kumwangalia kwa makini usoni. Kabla hajaamua kufanya chochote akajikuta akivamiwa na Inspector Sam hadi akaenda naye chini. Lakini cha kushangaza, jamaa aliwahi kunyanyuka na kusimama kama umeme. Kimbia Jesca! Inspector Sam alimpigia kelele Jesca ili akimbie. Jesca alipotaka kukimbia akajikuta akikutana na Badman akiwa amesimama mbele yake. Ilikuwa ni ajabu sana kwa huyu mtu, kwa maana aliweza kutembea umbali mrefu kwa sekunde kadhaa na kufika ulipo.
Jesca hakuwa na cha kujitetea zaidi ya kuchukua pasi ya umeme na kumbinda nayo usoni hadi ikampasua. Jamaa alipasuka usoni na damu zikawa zinamvuja, lakini baada ya muda mwili wake ulianza kujirudi na kuwa kama mwanzo. Hakuna kovu lilionekana wala kuashiria kwamba kulikuwa kuna kovu. Oh my God. Jesca alijikuta akistajabishwa na ile hali. Akataka kukimbia kurudi ndani, lakini akapishana na Inspector Sam akija kama dume la nyati na kumvaa tena Badman, lakini akajikuta akifumuliwa kifuti cha uso hadi akaenda kuangukia ukutani. Hakuna hata mmoja aliyetamani kuwepo mahala pale kwa ile hali ngumu aliyokuwa anakutana nayo kina Jesca. Kama kuna mlango mwingine wa dharura, tutumie kutokea huko, alisikia Inspector Sam akimtahadharisha Jesca. Hakuna mlango mwingine, mlango ni huo huo mmoja, Jesca alizungumza akiwa anatafuta silaha yake ya kuweza kumdhibiti yule jamaa. Akabahatika kuchukua kisu kisha akaanza kwenda aliko Inspector Sam na yule Badman wakihangaishana. Akamkita kisu cha mgongoni na alipogeuka akamkita kisu cha tumboni kisha akamkita cha jichoni. Unaambiwa Jesca alipatwa na ujasiri usioelezeka. Badman akabidi amwangalie Jesca kwa hasira huku taratibu akianza kujirudi mwili wake na kuwa kama alivyokuwa awali. Tangulia haraka twende nje, Inspector Sam alizungumza akiwa ananyanyuka. Alimkamata mkono Jesca na kuanza kukimbia naye kwenda nje ya nyumba. Ile wanatoka nje mara wakamuona mtu akipita ukutani kama upepo vile. Ingia ndani ya gari upesi. Funguo nimeiacha ndani. Ingia kwenye gari yangu, Inspector alizungumza na silaha yake ikiwa mkononi. Akafyatua risasi kama tatu hivi na zikampata Badman kichwani. Lakini cha ajabu yule mtu alianguka chini kwa muda, na ndipo Inspector Sam alipopata muda wa kukimbilia ndani ya gari yake ili kusudi waondoke. Anaamka, Jesca aliongea macho yake yakiwa nyuma akimwangalia yule kiumbe wa ajabu. Funga mkanda. Ni mtu aina gani yule? Jesca aliuliza akiwa anafunga mkanda. Gari ikaondoka kwa fujo huku kiacha vumbi zito hewani. Badman akanyanyuka na kusimama huku akiwa anajitengeneza mwili wake. Yale majeraha ya risasi yalianza kupotea huku risasi zikitoka mwilini mwake na kuanguka chini. Alirudi na kuwa mtu mpya kabisa, kisha akaiendea ile gari ya Jesca. Alipojaribu kufungua mlango ilishindikana kwa kukosekana kwa funguo. Akanyosha mkono wake wa kushoto kisha funguo ilionekana kutokea ndani kupitia dirishani. Na funguo ilikwenda moja kwa moja hadi mkononi mwa Badman, na bila ajizi na yeye akachukua kisha akaingia ndani ya gari. Akaiangalia ile picha ya Jesca akiwa na mpenzi wake. Baada ya kuiangalia ile picha kwa muda, akawasha gari na kuondoka zake. Hii bara afande, askari mmoja alizungumza akiwa amesimama mbele ya Inspector Mark. Huyu mshenzi tukimpata, kwanza alipia mauaji yote aliyoyafanya, Inspector Mark aliongea kwa hasira. Tayari uchunguzi tushaumaliza. Okay sawa, waacheni jamaa wachukue maiti za watu wao. Akiwa anaingia ndani ya gari yake ndogo. Baada ya nusu saa Inspector Mark aliingia kituoni na moja kwa moja akaenda kukutana na Inspector Sam. Mzee, hali ni tete aisee, Inspector Sam alizungumza. Kwa nini? Huyo mtu tunayemtafuta sio mtu wa kawaida kabisa. Kivipi? Mbona sikuelewi? Huwezi kunielewa mpaka utakapokutana naye. Hivi kuna mtu mwenye uwezo kama ule? Jesca aliuliza. Siwaelewi nyewe watu. Inspector Mark alibaki akishangaa. Ni jini yule, sio mtu, Jesca alizungumza huku akiwa kama amechanganyikiwa. Sam, jamaa ana nguvu za ajabu. Ana ngumi nzito na ana uwezo wa kupita popote pale na hafi. Unataka kunihadithia hadithi za Alfulela Ulela? Ndio maana nimekueleza mwanzoni, huwezi kunielewa mpaka pale utakapokutana naye. Mwili wake ni wa ajabu, unajitengeneza kila baada ya kupata jeraha na kuwa mzima kama mwanzo. Inspector Mark alibaki akiguna tu. Usiombe ukutane naye aisee. Sasa tunafanyaje? Kwa maana nimetoka kuangalia mauaji yaliyofanyika katika nyumba aliyokuwa anaishi Jesca kabla ya kuhamia kwenye nyumba aliyokuwa anaishi sasa. Inspector Mark alizungumza. Unataka kusema kwamba yule kaka niliyemuuzia nyumba ameuawa? Ndio, ameshauawa. Huyu mtu ni mtu hatari sana. Walibaki wakishangana katika ile ofisi bila kuzungumza chochote. Tunatakiwa kuondoka hapa, alisikia Inspector Sam akiongea. Tunakwenda wapi sasa? Jesca aliuliza. Tunatakiwa tumfanyie upelelezi wa kutosha huyo mtu. Na katika kufanya hivyo basi wewe unatakiwa uwe mafichoni.
Katikati ya jiji ilionekana gari ya mwanadada Jesca ikiwa imepaki nje ya mgahawa mmoja. Ndani ya mgahawa ule alionekana mpenzi wa Jesca akiendelea kuhudumia wateja wanaoingia ndani ya ule mgahawa. Vipi sweetie? John alimsalimia mpenzi wake. Safi, vipi? Mbona bila taarifa? Kwani kuna ubaya? Hapana, basi naomba unisubirie kwenye ile meza pale. Nimhudumie wateja wangu alafu nitakuja tuongee. Okay, poa. Wai sasa. Usijali. Akimwacha Jesca akaendelea kukaa kwenye ile meza aliyomwelekeza. Baada ya kumaliza kuwahudumia wateja wake na kumkabidhi mwenzake, ndipo John alipoamua kuenda kumsikiliza mpenzi wake. Nadhani hiki ndicho anachokipendelea sana kila ujapo hapa. John alimuuliza mpenzi wake. Very nice my sweetie. Akiwa anakaa vizuri kwenye kile kiti alichokuwa amekalia. Okay, niambie, kwa nini mama kuja bila taarifa? Mbona umekazania hilo swala? Hapana, maana sio kawaida yako kuja hapa bila taarifa, so leo kidogo umenishangaza. Usijali. Akinywa funda moja la juisi ya parachichi na kumtazama mpenzi wake. John, Jesca alimuita mpenzi wake. Niambie lazizi wangu. Nahitaji unisaidie kitu kimoja. Bila shaka, niko hapa kwa ajili yako. John alijibu kwa kujiamini mbele ya mpenzi wake. Nahitaji uhai wako. Huku macho akiwa amemkazia usoni. Umeanza utani wako sasa. Akicheka kwa mzaha mbele ya Jesca. I'm serious. I need your life. Okay, unaweza ukachukua. Maana tayari nishakwambia maisha yangu ni yako tangu siku ya kwanza nilipokutana na wewe. Pale pale Jesca alianza kubadilika sura yake na kuwa sura ya yule Badman na kumfanya John abaki ametumbua macho kama aliyekamatwa ugoni na mke wa mwanajeshi. Kabla John hajaamua cha kufanya, pale pale Badman akachomoa ulimi wake uliorefuka kama mshale na kwenda kumtoboa kifuani. Jamaa alitokwa na damu huku wateja wote wakiwa kwenye ule mgahawa wakaanza kukimbia kuokoa maisha yao. Badman alizungusha ulimi wake na kupita na watu kama saba, na wale watu wote walijikuta wakipoteza maisha kwa kufyekwa vibaya vibaya. Katika ule mgahawa kukawa hakukaliki na kila mtu alikimbia alikokuwa anapajua yeye ili mradi anusuru nafsi yake. Baada ya kuona watu wote wamekimbia ndani ya ule mgahawa, alirudisha ulimi wake kinywani na kuwa kawaida, kisha akaanza kutembea kwenda kaunta. Juisi moja ya parachichi tafadhali, Badman alizungumza, lakini hakukuwa na mtu mahala pale. Naomba utoke ndani ya sanduku na unipatie glasi moja ya juisi ya parachichi, alirudia kauli yake huku akipigapiga ubao wa pale kaunta. Mara mtu akaonekana akitoka ndani ya sanduku lilokuwa liko chini ya ule ubao wa ile kaunta. Alitoka mwanadada mmoja mnene aliyefahamika kwa jina la Angel, huku akiwa anatetemeka kwa uoga. Naomba unihudumie, Badman alizungumza akiwa anatazama nje ya ule mgahawa mahali yalipoegeshwa magari. Angel akaamua kufungua jokofu na kutoa jagi zima la juisi, kisha akavuta glasi iliyokuwa tupu na kuanza kumiminia juisi Badman. Kutokana na uoga aliokuwa nao, Angel alijikuta anamimina juisi hadi akaanza kumwaga chini. Badman hakuongea cha zaidi, alimtazama Angel usoni na Angel akashituka na kuacha kumimina ile juisi. Lakini cha ajabu, Badman mwenyewe hata hakunywa ile juisi, akaishia kuvaa miwani yake meusi na kutoka nje. Lakini kabla hajafika nje, Angel alishtukia ulimi ukija na kupita juu ya glasi ya juisi, na ghafla juisi yote ikaisha na kubaki glasi tupu. Baada ya lisali moja, magari ya polisi yalikuwa yameshawasili eneo la tukio katika ule mgahawa. Watu walikuwa wamejazana wakishuhudia baadhi ya maiti zikitolewa na kuwekwa ndani ya magari yaliyokuwa nje ya ule mgahawa. Gari ya Inspector Mark ikiwa imeongozana na gari ya Jesca iliegeshwa nje ya ule mgahawa. Jesca alishuka ndani ya ile gari kwa maana alijua fika pale ndipo alipokuwa anafanya kazi mpenzi wake aitwaye John ambaye tayari alishauawa. Jesca akasimama mbele ya maiti moja iliyokuwa inataka kuingizwa ndani ya gari la kubebea maiti. Alifunua na kuamini macho yake baada ya kukutana na sura ya John. Oh my God. Akaanza kulia kwa uchungu na kukaa chini. Askari wengine walianza kufanya mahojiano na Angel aliyekuwa akitoa ushuhuda kwa maana aliweza kuona kila kitu. Wakati wakifanya mahojiano na Angel, Inspector Sam aliweza kuona maandishi yaliyoandikwa kwa damu ukutani. I need somebody, Jesca William, I'm Badman. Ni yule yule tunayemtafuta ndo aliyefanya haya mauaji.
Inspector Mark alizungumza akiwa anatoka nje kwenda kumnyanyua Jesca ili kusudi waondoke maeneo yale. Hapa hapafai hata kidogo, Inspector Sam alizungumza huku akiingia ndani ya gari ya Inspector Mark kusudi waondoke. Ingieni kwenye gari tuondoke hapa, Inspector Sam aliongea kwa sauti akiwaita wenzake. Jesca alikokotwa hadi ndani ya gari na Inspector Mark kisha wakaondoka zao kwenda walikopajua wao. Ilionekana gari ikiegeshwa nje ya kituo kikuu cha polisi na kushuka. Inspector Mark akaingia ndani na moja kwa moja alianza kupiga hatua kuelekea kwenye ofisi ya RPC. Alibisha hodi kisha akaingia baada ya kuruhusiwa na RPC mwenyewe. Jambo afande. Inspector Mark alimsalimia RPC kwa ukakamavu huku akishusha saruti nzito. Jambo, mbona leo mapema sana? Na niliambiwa umeenda kwenye kituo cha mauaji katika ule mgawa pale jijini. RPC akauliza. Nimerudi kwa ajili yako, huku akimgeukia RPC kutoka alipokuwa amesimama na kuchungulia dirishani. Kwa ajili yangu? Ndio. Taratibu Inspector Mark alianza kubadilika sura yake na kuwa sura ya Badman na kumkamata RPC shingoni. Najua mna mipango ya kunizuia, lakini naamini hamtoniweza, Badman alizungumza akiwa amemning'iniza RPC hewani kwa kutumia mkono wake wa kulia. Wewe ni nani? RPC alimuuliza huku akiwa bado yuko hewani. I'm Badman, namuita Jesca William. Kisha akamtupia kwenye kiti na kabla hajakaa sawa akajikuta akitobolewa kichwani na kitu chenye ncha kali na kupoteza maisha. Pale pale Badman akajibadilisha umbile lake na kuwa kama RPC, kisha akafungua mlango na kutoka nje ya ile ofisi. Kila alipokuwa katisha alikuwa akitupiwa saluti na askari wengine wenye vyeo vidogo. Kila aliyekuwa akimpigia saluti Badman akiwa ndani ya umbo la RPC akawa anatabasamu tu hadi alipofika mbele ya gari ya RPC, kisha akaiangalia kwa dharau na kuingia ndani yake. Baada ya kuingia ndani ya gari akajirudisha katika umbo lake la kawaida, kisha akaondoka na gari eneo la kituoni huku akiwa tayari ameshamaliza RPC. Ndani ya nyumba ya Inspector Sam akiwa na Jesca sambamba na Inspector Mark. Yule mtu ni bora ukamsikia tu, sio ukutane naye, Inspector Sam alizungumza huku akiwa amekaa juu ya meza ya chakula. Kwa nini sasa namhitaji Jesca? Mark ilimbidi aulize. Hata mimi sielewi. Labda tumuulize Jesca. Hata mimi sijui kwa nini anahitaji yule kiumbe. Na cha ajabu ana uwezo wa kujibadilisha na kuwa mtu yoyote yule. Jesca akazungumza akiwa ameshika kichwa chake. Wakati wakiwa wanaendelea kujadili, mara simu ya Inspector Sam iliita na kusogea pembeni kidogo na kuanza kuzungumza nayo. Baada ya sekunde chache Inspector Sam akarejea sebuleni huku akionekana kukata tamaa. Vipi, kuna habari gani huko? Mark aliuliza akiwa ananyanyuka na kusimama mbele ya Inspector Sam. RPC ameuawa na Badman. What? Jesca na Inspector Mark waliuliza kwa pamoja. Huyu jamaa amekuwa tishio sasa, Inspector Sam alizungumza akiwa amesimama dirishani. Sasa tunafanya nini? Jesca ilimbidi kuuliza kwa maana alishaanza kuona hali imekuwa ngumu. Nahitaji kufanya kitu kimoja, Inspector Sam alizungumza akiwa anataka kutoka nje. Unaenda wapi sasa? Inspector Mark alimuuliza mwenzake. Nataka tuende mara moja na Jesca mahala. Kuna kitu nataka kukifahamu. Okay, poa. Nadhani mimi mtanikuta hapa hapa, Mark alizungumza akichukua kinywaji kwenye friji. Okay, poa. Waliagana na Jesca sambamba na Inspector Sam na wakaondoka zao. Yalikatika masaa mawili huku Inspector Mark akiwa yumo nyumbani kwa Inspector Sam akiendelea kusikiliza mziki huku akijiburudisha na vinywaji laini. Akiwa hana hili wala lile, mara akaanza kuhisi sauti ya mziki inapanda bila yeye kuongeza. Nini hiki tena? Alijiuliza akiwa anachukua remote ya kupunguza. Alitulia na kuendelea na burudani zake, lakini ile hali ikajirudia tena na kumfanya ashtuke kidogo. Kisha akachukua tena remote na kupunguza sauti. Ina maana inajiongeza sauti yenyewe ama? Akaiweka remote mezani kwa kuamini kwamba labda akikaa nayo karibu anaigusa mpaka kupelekea sauti kujiongeza. Kasheshe ikaanza, ikawa sauti inaongezeka mara inapungua. Na aliposema angalie vizuri akawa anaona sauti inapanda mpaka kufikia 100 alafu inashuka hadi kufikia 10 ama 0 kabisa. Haya mauzauza ya wapi tena? Mbona mapya jamani? Akiwa anasimama na kuanza kuangazangaza kila kona ile nyumba.
Mbona niko peke yangu ndani? Na sasa atakuwa ananichezea akili. Akaendelea kujiuliza, lakini ghafla nyuma yake akatokea Badman akiwa amesimama na ametulia. Inspector Mark aliendelea kujiuliza bila kujua kama nyuma yake kuna kiumbe cha hatari kilishamvamia na kinahitaji kumfanyia mauaji. Mark, Badman aliita na kumfanya Mark ashtuke. Hey, we nani? Na umeingiaje hapa? Aliuliza maswali mawili kwa mkupuo. I'm Badman. I need somebody Jesca William. Akiwa na maana ya kwamba mimi ni mwanaume mbaya na namhitaji mtu anayeitwa Jesca William. Pale pale Inspector Mark akili ikamjia haraka haraka na kugundua yule ndio mtu aliyekuwa anamtafuta na ndiye mtu anayefanya mauaji ya raia na ndiye aliyehadithiwa na wale wenzake. Aja, kwa hiyo umeamua kujileta mwenyewe? Mark aliuliza bila kujua mtu anayezungumza naye sio mtu wa kawaida. Kabla hata hajawaza cha kufanya, Inspector Mark akajikuta akitupwa konde zito la shavuni na kumpeleka hadi chini kwenye sofa. Akaona isiwe shida sana, akachoma bastola yake na kuanza kumfyatulia risasi, lakini alijikuta akishangaa baada ya kuona risasi zake zikidunda na kwenda chini. Shit! Alilopoka kisha akatupa bastola yake na kuamua kupambana naye kwa mkono, huku akionekana kujiamini kweli kweli. Alirusha ngumi zake, lakini hakuna hata ngumi moja iliyomkuta Badman. Zaidi jamaa alikuwa akizikwepa kwa dharau na kuzigusa kwa ustadi wa hali ya juu, na zile ngumi zikawa zinapita pembeni. Huna ubavu wa kupambana na mimi, Badman alizungumza na kumtandika ngumi ya tumbo Mark. Bado una uwezo mdogo sana, akiwa anamwangalia usoni huku akiwa amemning'iniza. Alimtupa chini na kutaka kuondoka, lakini Inspector Mark akajikaza kisha akanyuka kwa hasira na kumvamia Badman. Alirushwa hadi ukutani, lakini akajibetua kiaina kisha akadunda kwa mguu wa kulia na kurudi kwa kasi huku akiwa ametuma ngumi moja nzito iliyokwenda kumpiga Badman kifuani kwa upande wa kulia. Badman alipopigwa ile ngumi ya kifua aliumba kidogo kisha akarudi nyuma akiashiria ilimpata mahala pake. Inspector Mark aligundua kitu kisha akakunja ngumi vizuri na kumuita kwa ishara ya kwamba aje. Mpambano ukaanza kurindima mule ndani, na kwa safari hii kila mtu alionekana yuko makini kuziona ngumi za mwenzake, maana kila mtu alikuwa akizizuia ngumi za mwenzake. Mark safari hii alionekana kuwa bora sana, kwa maana alifanikiwa kumgusa Badman ngumi kama tatu, na zote zilikuwa za upande ule ule wa kulia mwa kifua, na kila jamaa alipokuwa anapiga kwenye ule upande basi alikuwa akiumba na kuonesha ameumia kisawasawa. Njoo sasa wewe mbwa, Mark alizungumza kwa kujiamini akiwa amekunja ngumi, kwa maana alijua fika ameshampatia adui yake. Wanakuambia usichezee moto ama usichezee hatari, basi ndicho alichokuwa anakifanya Inspector Mark mbele ya Badman. Alikuwa ajui mtu anayepambana naye ni hatari kiasi gani, na yote hayo yalitokana na kutojua wala kutozingatia kwa yale aliyoambiwa na Inspector Sam sambamba na Jesca. Alishaambiwa ya kwamba huyu mtu ana uwezo mkubwa usio wa kawaida ama usiofanana na mwanadamu, na alikuwa ana uwezo wa kuchukua sura ya mtu yoyote yule. Waswahili wanamwambia mbio za sakafuni huishia ukingoni, basi kurukaruka kwa Inspector Mark kuliishia mikononi mwa Badman. Akajikuta akidakwa shingo kisha akaning'inizwa ukutani na mkono wa kulia wa Badman ukaanza kubadilika na kuwa kitu chenye ncha kali na kuchongoka kuelekea mabegani mwa Mark. Bila huruma ule mkono ulimtoboa Mark begani kisha ukaenda kutokea ukutani na kuchomoka kwa kasi iliyomfanya Inspector Mark apige kelele. Akaona haitoshi, akamchoma tena bega la upande wa pili na kumwachia akianguka chini kama furushi la mwizi. Hii kesi sio yako Mark. Kisha akachukua bastola yake mwenyewe na kumtandika kichwani kwa kitabasamu. Tangulia salama, huku taratibu akibadilika na kuchukua umbo la Inspector Mark. Mlango wa kuingilia katika nyumba ya Inspector Sam ulifunguliwa na wa kwanza kuingia alikuwa si mwingine bali mwanadada Jesca. Kabla hata hajapiga hatua ya kwenda sebuleni alijikuta akisimama na kupigwa na butwa. Kuna nini? Sam alimuuliza Jesca baada ya kuona maiti ya Inspector Mark imelazwa chini. Inspector Sam alijikuta akiamaki na kwenda hadi eneo la maiti ya Mark ilipolala. Alifika hapa, Jesca alisema baada ya kuona maandishi ya damu ukutani.
Tuondoke hapa haraka iwezekanavyo, Sam alizungumza akichukua baadhi ya silaha zake. Wakiwa wanatoka nje ya nyumba, Inspector Sam akachukua simu yake kisha akampigia mtu. Afande Israel, nakuomba tukutane point B, alimuelekeza mwenzake. Na aliposema point B basi hata yeye alikuwa ameshamuelewa ni wapi, kwa maana ni sehemu ambayo hupenda kukutana baadhi ya askari ili kwenda kufanya mipango ya kesi mbalimbali. Ingia ndani ya gari, Sam alimwamuru Jessica akiwa anamfungulia mlango. Jessica aliingia ndani ya gari na Inspector Sam aliufunga mlango kisha akazunguka hadi kwenye upande wa pili. Alifungua mlango na kabla hajaingia ndani ya gari alisimama kwa muda na alishangaa nyuma yake. Baada ya kuingia ndani ya gari na kuondoka zao kwenda kuwahi eneo walipopanga kukutana na Afande Israel. Hakuna cha kufanya kwa sasa zaidi ya huyo mtu kupambana naye kamilifu, Inspector Sam aliongea akiwa mbele ya Afande Israel. Tunapambana naye vipi? Na unaambiwa huyo mtu sio mtu wa kawaida, Israel aliuliza akiwa amekaa kwenye meza. Kama nilivyosema mwanzo, hatuna jinsi. Maji tushavulia nguo, basi hatuna budi kuyaoga. Wakati wenyewe wakibishana, huku mwanadada Jessica alikuwa akijinamia akiwaza kwa nini yule jini amtake yeye. Tunatakiwa kuondoka hapa, Inspector Sam alimueleza Jessica. Tunakwenda wapi sasa? Jessica aliuliza huku akionekana kukata tamaa. Tunataka kupeleka mafichoni, Israel dakia. Lakini kwa nini huyo mtu anitake mimi? Lile swali la Jessica liwafanya wale maafande wabaki wakitazamana bila kuwa na jibu. Ina maana mji huu wote ama nchi yote hii hakuna msichana mwingine bali ni mimi tu? Jessica aliendelea kutema nyongo huku akiwa analia. Usilie Jessica. Hapa tunachotakiwa kukifanya ni kumdhibiti huyu mtu. Na njia pekee ya kumdhibiti ni kwenda kukuficha, alafu jeshi la polisi liweke ulinzi. Najua atakuja kukutafuta tu, na ndipo sitakapomtia nguvuni na nitajua hapo hapo maswali yako yote ninayouliza. Inspector Sam alizungumza kwa kumtia faraja Jessica. Hatuna tena muda wa kuendelea kukaa hapa, Israeli aliwataarifu wenzake huku akirudi ndani ya gari baada ya kwenda kuliandaa. Alisikika Sam huku akimnyanyua Jessica mara alipokuwa amekaa. Wakatoka hadi nje kisha wakachukua usafiri tayari kwa kwenda mafichoni. Mna uhakika ya kwamba hataweza kunifikia? Jessica aliwauliza wakina Sam. Kuna mashaka na hili swala? Sababu ni mtu hatari asiyeweza kuzuilika na mbaya zaidi ana uwezo wa ajabu. Anaweza akachukua umbo na sura ya mtu yoyote kati yetu na tusimfahamu. Jessica alizungumza akiwa hana amani moyoni mwake. Hilo swala ndo linaniumiza mimi kichwa, na hata mimi kubaki kujiuliza yule mtu ni nani na anatoka wapi. Inspector Sam alikuwa akizungumza na macho akiwa mbele huku mikono yake ikiendelea kucheza na usukani. Hakuna lenye mwanzo lisilokuwa na mwisho. Afande Israeli akaamua kufunga mjadala na watu wote wakawa kimya, wakiwaza ni jinsi gani wataweza kupambana na huyu kiumbe wa ajabu anayemtaka mwanadada Jesca William. Na sio tu kumtaka bali alikuwa anakitaka kichwa chake na ndipo arudi alipotoka. Baada ya safari ndefu ya takriban masaa 5 walianza kuingia njia ya vichakani na kwenda kufunga breki mbele ya nyumba moja iliyokuwa ina uzio mkubwa na walinzi wengi wa kijeshi wakilinda eneo lile. Gari ilisimama getini kisha Inspector Sam akatoa kitambulisho chake na kibali maalum cha kuruhusiwa kuja kwenye ule mjengo. Ile nyumba ilikuwa ikitumika kuja kuwaficha wahalifu wa matukio makubwa makubwa ama viongozi waliokuwa wako kwenye vitisho vya kuuawa na magaidi, basi walikuwa wakija kuwaficha huku. Na hiyo nyumba inakubali alama za vidole vya mtu mmoja tu ambaye ndio kiongozi wa walinzi wote wanaopatikana katika hii nyumba. Okay, mnaruhusiwa kuingia ndani. Yule mwanajeshi aliyekuwa amesimama pale getini aliwaruhusu wengine waingie. Okay, asante. Inspector Sam aliitikia kisha akairuhusu gari ingie ndani. Walipoingiza gari ndani, geti likafungwa na wote watatu wakashuka ndani ya gari. Wakaanza kukaguliwa na walipomaliza kufanyiwa ukaguzi basi wakapelekwa hadi kwa kiongozi wa eneo. Mkuu, wameshawasili. Yule mwanajeshi aliyewapeleka aliongea kikakamavu. Okay, sawa. Jamaa aliitikia kwa kisimama na yule mwanajeshi akaachia saluti nzito na kuondoka zake. Inspector Sam, nadhani mara yako ya pili kufika hapa. Yule mwanajeshi mwenye nyota moja begani alimuuliza Inspector Sam lile swali huku wakisogea kwenye mlango wa kuingilia ndani. Bila shaka, baada ya kumleta yule jamaa aliyefanya mauaji ya watu 20 na wenzake wakawa wanataka kumuua kwa kutaka kupoteza ushahidi. Ya, nafikiri hivyo. Jamaa alimjibu Inspector Sam huku akiweka mkono wake kwenye kifaa maalum kilichokuwa kikisoma alama za vidole vyake. Fingerprint acceptable.
Ilisikika sauti ya kike ikitoa taarifa ya kwamba alama za vidole zimekubalika na lango likaanza kufunguka kwa kutumia umeme. Hapa usalama ni wa uhakika. Yule mwanajeshi aliwapa ruksa ya kuingia ndani. Wakaingia ndani huku Jesca akionekana kidogo kuanza kupata matumaini kwa ule ulinzi uliokuwa mara pale. Kila kona zilikuwa zimetegeshwa kamera, hata apite mdudu basi mitambo itasoma na itatoa taarifa hadi picha yake. Milango ilikuwa inatumia umeme na ilikuwa haifunguki bila kufunguliwa na yule mwanajeshi waliyemkuta pale nje. Hapo sasa nadhani utakuwa salama, Inspector Sam alimuuliza Jesca huku akikagua kila kona na kamera zote na kujaribu kupiga simu nje kuona kama zitafanya kazi. Alipojaribu jamaa kule nje akamjibu kuwa ziko sawa. Basi Inspector Sam akarudisha baada ya kujiridhisha. Nadhani kwa asilimia chache, Jesca alijibu akiwa anakaa kwenye sofa. Jikoni ni pale, bafuni na chooni upande ule, alafu vyumba vya kulala viko upande ule kule. Inspector Sam aliwapa maelekezo wenzake kwa maana yeye alishawahi kukaa katika ile nyumba kwa muda wa wiki kama mbili. Sawa, nimekuelewa. Hapa cha msingi kwanza ni kuoga, alafu hayo mambo mengine yatafuata baadaye. Jesca aliongea akiwa ananyuka kwenda mahala alipoambiwa kwamba bafu linapatikana. Usiku uliingia na wakawa ndio wanamaliza kula chakula cha jioni. Hapa kidogo kunaleta matumaini, Jesca alizungumza baada ya kumaliza chakula. Sasa hapa nadhani ndio itakuwa njia ya kwanza kumpata huyo mshenzi anayejiita Badman. Inspector Sam alizungumza akiwa anasimama kukagua bastora yake. Jamani, mimi nahitaji kulala. Afande Israeli alisikika huku akiwa anajilaza kwenye sofa lililokuwa pale pale sebuleni na mbele yake ikionekana runinga kubwa ya ukutani. Jesca, kama unahitaji kulala basi chumba chako kiko upande ule. Wewe nenda tu, kila kitu utaikuta ndani. Sawa, Jesca alijibu akiwa anaenda chumbani kujipumzisha. Mimi hapa silali, nitaangalia movie mpaka asubuhi. Inspector Sam alizungumza akiwa anakaa kwenye sofa la pili kutoka kwenye lile sofa alilojilaza Afande Israel. Ulikuwa ni usiku wa manane, alionekana yule jamaa aliyejiita Badman akiingia ndani ya roji moja ya kifahari. Karibu kaka. Mhudumu alimkaribisha bila kujua anakaribisha mtu wa ajabu na asiyefaa. Asante, alijibu kwa sauti nzito na usoni akiwa kaks kama mtu aliyeonjeshwa sumu. Nikusaidie nini? Nahitaji chumba self contained. Okay, umepata shilingi 50,000 tu per night. Yule dada alimjibu huku akitoa daftari la mahudhurio ili kusudi jamaa ajaze taarifa zake. Unaitwa nani? Badman, alijibu huku macho akiwa kwa yule dada. Yule dada baada ya kusikia lile jina akasita kidogo kuandika, lakini baadaye ikambidi aandike akijua labda jamaa atakuwa na jina lake halisi, hakutaka litumike. Unatokea wapi? Nje ya huu ulimwengu, jamaa alimjibu kwa kujiamini. Yule dada akaona isiwe tabu, akachukua funguo na kumkabidhi yale masuala ya kuandikishana taarifa. Akaona kama mteja wake apendezwi nayo na ndio maana alikuwa akijibu ovyo ovyo bila kujua jamaa alikuwa akimjibu sahihi kwa upande wake na ulikuwa ndio ukweli wake.